Muhammad. Kwanza ni lazima tukiri kwamba mzee wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, yeye ni mtu mkubwa sana. Yeye ndo ambaye ameamka leo asubuhi. Sawa sawa. Ameamka leo asubuhi akasema lazima hapa tusiondoke ila tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mheshimiwa Mufti alipotoa ruya yake hiyo, akawaambia mahujaji wote ile ile asubuhi wakachemka, aswaliwe aswaliwe. Ikawa pana vurugu hapa asubuhi, lazima aswaliwe, fujo. Yani ni hatari kilichotokea hapa. Sasa akatengeneza kamati na mimi akawa ananiambia usimamie hiyo shughuli mpaka iwe. Sema shughuli leo leo moja itakuwaje? Lakini anasema hii shughuli itakuwa kubwa sana, nyie hamjui. Na yeye kakaa tu hapo asema itakuwa kubwa sana, hamjapata kuona. Wallahi shughuli imetuonyesha mzee wetu ni nani, na yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakoje, kwamba ukimpasua ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani. Kumbe si matendo yake tu na maneno yake tu kwamba anampenda Mtume, bali kuna vitu vikubwa hapa Mina ametuonyesha leo. Watu wote hapa, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anajua hadhara hii, lakini mwenyewe kumbe alikuwa anaelewa ni nini kitatokea leo hapa. Kwa hiyo hapa ni mahala sasa hivi makamu ni makubwa, ni makamu ya wanawazuoni wakubwa na wageni wakubwa kuzungumza na kutupatia nasaha sisi tu, ama mimi kwa niaba ya kamati ya maandalizi ambayo Mheshimiwa Mufti ameiagiza kwamba iandae shughuli hii, tunakuomba mzee utuombee kwa masharifu hawa waliofika, watuombee dua wanakamati, kila mwaka tuje hija kukuandalia hadhara kama hii. Kama utatuingiza katika tiketi za ofa itasaidia ye dua ikiombwa hapa na hapa ni Mina, na mwenyekiti Alhaji Omar Ali Omar yuko na wajumbe na Alhaji Maliki. Tukiingizwa katika dua ya kuja kila mwaka tuandae hadhara iwe hivi, tutakushukuru mzee. Lakini pia tunaiomba hadhara hii muombe dua mzee wetu, mzee Mufti. Kwa kweli mpaka kwamba ameamka na mtume leo kwamba hapa tusiondoke bila ya bwana mkubwa Mtume Muhammad kupeana naye mikono hapa hapa kabla hatujaenda Madina, ni kwamba ana mazonge mengi sana. Kwa hiyo yeye anahitajia dua, ana majukumu makubwa ya kuiongoza nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa Kiislamu kule, lakini kusaidiana na serikali, lakini ana mengi awe hana wa kumshtakia. Sote sisi ni watu tu twamfatafata, twamliwaza, lakini hana lolote analotuambia ambalo twaweza tukamsaidia. Kwa hiyo dua hapa katika viwanja vya Mina, ombi hilo tunalitanguliza insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwanza ni washukuru wageni wangu wote kwa ujumla wao kwa kuitikia wito wa kuja kuhudhuria hafla hii ya Maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa muda mfupi wa haraka haraka, lakini wameweza kufika kwa sababu kwanza wanakuja katika hafla ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wamekuja kuniunga mkono katika hafla hii. Nimshukuru Sharif Said Arif, jana alimueleza haraka haraka, na Sharif Said Muhammad hapa Badawi. Lakini la ajabu nimemwona Adoktur ambaye mimi sikuonana naye tangu nimefika katika mawanja haya. Ile kumuona mimi ndio nashangaa kwamba Mtume na habari kubwa sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikajua tutapata vitu vingi na vitu vingi simevisikia. Na masharifu na mabwana wakubwa wote wamefika hapa. Ibn Said Muhsin yuko hapa na mashekhe mbalimbali, lakini mgeni wetu ambaye tunaweza tukasema ni mara ya kwanza kututembelea, Naye ametutembelea kwenye hadhara hii. Lakini mashekhe kina Shekhe Talaa, Shekhe Athmani, Shekhe Abbas Ramadhani, Shekhe Yusuf Kidago kama mlivyosikia, na tungeweza kumpa kila mmoja akapata nafasi, lakini tunazingatia taratibu za tariqa na hasa tariqatul alawiya. Moja ya mambo yake ni kuyafanya mambo kwa ufupi, kila jambo linakwenda kwa ufupi ufupi, ili watu wasije wakakimwa. Kwa hiyo ni washukuru sana Alhabib, na wewe ulikuwa unatarajia nitatoa mawaidha, mimi sitoi mawaidha, mimi nawashukuru tu. Nawashukuru na nimefurahi sana, na ninajumlisha kwamba hadhara yetu ni makabula na sisi tutapata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rab.
Katika jumla ya maajabu, miaka kama inafika 20 na kitu au 30, miaka kama 20 hivi, hapana 20 na kitu, sio 20, 20 na kitu. Sisi kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA nilitoa mawazo kwamba tubadilisheni utaratibu, twende kama vitabu vya fiqh vinavyosema, tuhiji kwanza, tukishahiji twende tukamzuru bwana mkubwa. Tumemfuata maneno yaliyozungumzwa na wanazuoni katika vitabu vya fiqh kama inavyoeleweka, ambavyo Al-Habib Said Arif ameeleza sana hapa. Yani tutakate kwanza, kisha baada ya kutakata ndio tumfuate bwana mkubwa. Kwa hiyo tukabadilisha taratibu za mwanzo. Kama ilivyokuwa mwanzo tulikuwa tunaanza Madina. Hapo mwanzo ilikuwa tunaanza Madina, lakini baadaye tukaja tukabadilisha. Mimi na wenzangu akina Sheikh Musa hawa, akina Sheikh Idi Huseni, lakini na alikuwa mwenyewe mufti wa mwanzo Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed akasema hilo jambo zuri sana. Kwa hiyo mpaka leo sisi tunaanza Maka, tukishamaliza ibada yetu hapa tunakwenda kwa bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimefurahi sana ulipokuwa umegusa kipande hicho. Nimefurahi sana nikasema huyu mtu anaona mbali, ana basira, hana basar. Mara kuna watu wana basari hawana basira. Yeye ana macho ya kuoneaonea magari, njia, kuonaona nguo, watu wanapita, lakini hana jicho la ndani la kuona vitu ambavyo hawezi kuliona vitu. Lakini Al-Habib amezungumza mambo makubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru kwa ujumla, na ndugu yangu hapa Said Muhammad Badawi, yeye haniachi katika mambo. Atasikia kumwambia yeye hajali, anavamia tu. Alafu halaumu, yeye anaendelea, utafikiri nimemwalika miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu hapa. Lakini nawashukuru mahujaji tuliopo hapa wa BAKWATA na sio kwa BAKWATA. Leo ni siku yetu ya kheri. Katika wale ambao tutaondoka kesho, lakini tumetabaruku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, na tumepata nafasi ya maulidi, kama kwamba tutataka idhini sasa twende tukafanya yaliyobakia. Kwa hiyo yale ambayo tumeyapanga haraka haraka, nadhani hamtajuta, bali mtakuwa mmefurahi zaidi inshallah. Baada ya kuwashukuru na kuwatakia kheri, niwatakie kheri ya kurudi katika mahema yenu, na kheri ya kurudi Makka, na kheri ya kurudi majumbani mwenu na miji yenu. Mwenyezi Mungu atubariki na tujalie sote tuwe suada kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale wanaosema mambo ya mtume hawataki, hatuna haja kubishana nao, tubishana na mtu hajui kitu Sheikh. Hakuna ujinga kama kubishana na mtu asiyejua, alafu wewe unaendelea kubishana naye tu. Kwa nini? Lamma raaitu aljahala fi nnasi fashiyan tajahaltu hatta dhunna ani jahil. Tunatakiwa tukae katika mkao huu. Huyu mjinga alafu abishana naye. Wewe jifanye na wewe mjinga tu, mwachana naye, maana hajui kitu. Si tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuko na mtu mwingine. Yaani hata wewe ufanye nini? Mimi nimefurahi sana leo nimepata faida. Maana wale watu wa magharibi kuna Muhammadi, Mahamadu, Kuna majina kama hayo na mimi nakutana nao sana huko magharibi ninapokwenda kwenye mikutano mbalimbali. Na hata hapa nikitoka na kwenda huko huko. Majina hayo Mahamadu, jina lingine lilivyo Shizenga ile. Muhammadu. Sisi Tuna majina yetu kule Tanga, Muhammad haitwi sana Muhammad, anaitwa Muhammadi, ndio tunavyoitana kule Tanga, Muhammadi. Kwa hiyo tumepatia sana wa kumuita mtu Muhammad, hatari eh? Idha samaitumul walada Muhammada fala tuqabbihu wajha, fala tuqabbihu wajha. Kwa kumuita Muhammadi, Hamadu. Nadhani hiyo nzuri. Asante sana daktari, tutakamata hiyo. Tukipata mtoto tunamuita tu Muhammadi, kitu namna hiyo. Wallahu wali tawfiq.
Baada ya kuzungumza waliozungumza kuanzia Ustadh Umar, Sheikh Yusuf, mashallah, Dr. Mbarak, na mwisho tukimaliziwa na mzee wetu na shekhe letu Mufti. Wa sisi tulioko kati ni kusindikiza, lakini hatuna la kuzungumza mbele yao, wao ndo watufaidisha zaidi, lakini kwa kufuata amri yake ameniamrisha hata kama ni dakika 2, 3, 5 nichukue inshallah. Na wakati tukisoma maqam, Sayyidi Muhammad Badawi amenambia hebu zitoe zile beiti za Sayyidi Alwalid za kuhusu ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, kula maradhi hupoa wakati yakitibiwa, dawa yangu tatasua ni kumzuru nabia. Ukiwa na maradhi yoyote ukifika kwa Mtume utapona. Lazima, lakini lazima ukubali kwa ni tabibu. Waweza mtu upelekwa hospitali lakini hamuamini daktari, hata akimpatia dawa gani haponi. So ukenda Madina usipone ukasema mboni sikupona, hujamuitakidi kwa Mtume ni tabibu. Lau kama utamtakidi kweli ndani ya moyo wako, ukifika utapona. Na hayo yalipatikana na visa vyake ni vingi. Kwa hivyo ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuta kila kitu. Ziara yake wayua hufuta dhambi na doa, ewe wata kuchelewa funga safari kwa nia. Ziara ya Mtume hufuta madhambi, hufuta kila kitu, funga safari kwa nia. Na hii ndiyo ilikuwa sunna ya ulamai wote waliotangulia, ya kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ulamai wetu akifanya kitu ni hoja. Tumesikia hapa Sheikh Yusuf alivyotuambia, yatosha kuwa haya maulidi yafaa kusomwa kwa kuwa hawa ulamai wako hapa, yatosha. Leo ulamai wamekuwa hawathaminiwi tena. Nakumbuka kisa cha Sheikhul Islam Said Abdurrahman As-Sagafu mwenye abudu, walihudhuria katika khitma, wamesoma khitma, walipomaliza khitma wamewekewa chakula wala. Sasa yule mwenye kula na yeye akamuuliza mwenye chakula cha khitma hufaa? Amuuliza mwenye abudu Said Abdurrahman, akaambia mwenye hula. Sijui umenipata, Watanzania wasema hivyo. Asema mwenye mimi nala, kisha uniuliza yafaa haifai, nikwambeni manake kule kula kwake ni hoja, ile kwa yuwala ni hoja. Lakini sisi tumetolewa ile hishma na ihtirami ya ulamai, imekuwa alim akisema jambo lolote huambiwa la, twataka hili, twataka hadithi, twataka aya, kwani ule alim ameunda yake. Kwa hivyo ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma kwenye kutubul fiqhi vingi utaona ikimalizika masala ya hija hutaja ziara ya Mtume. Ukisoma masala ya hija yakimalizika yaja ziara ya, na nitapiga mfano mmoja tu, masala ni marefu lakini tunataka tumsikie mufti. Al-Imamu An-Nawawi, nituza habibi, hizi pesa za Mina hizi hazina hizi ndo baraka yake, barakallah. Al-Imamu An-Nawawi sote twamkubali, hakuna somjua Imamu Nawawi, kazi yake na cheo chake na daraja yake katika Uislamu. Ulama hukwambia Imamu Nawawi yuko katika kila nyumba ya Muislamu, na ikiwa katika nyumba ya Kiislamu hayuko Imamu Nawawi, uliza kwa nini hayuko. Manake Imamu Nawawi kuna vitabu vyake vitatu, vitabu vyake vingi, lakini hivi vitatu kila kwenye nyumba iko.
Riyadhus Salihina, Al-Arba'ina Nawawiya na Al-Adhkaru An-Nawawi. Hivi vitabu vitatu kama haiko katika nyumba ya Muislamu, jiulize kwa nini vitabu hivi sina. Wenyewe kwambia bi'il dara washtari al-adhkar. Ikiwa huna adhkari wewe uza nyumba yako, lakini usikose adhkari katika kitabu chako. Al-Imamu Nawawi kwa ilmu yake na cheo chake na daraja yake, katika kitabu chake Al-Idah fil Manasik, kitabu alotunga kueleza masala ya hija, na ni kitabu kizuri sana na ni muhimu sana kwa wenye kuja hija wakisome kitabu hiki. Mwisho asema, mwisho nitazungumza kwa ufupi. Wa idha nsarafa alhujjaju walmu'tamiruna min Makkata faliyatawajjahu ila madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liziyarati turbatihi
Sallallahu alayhi.
fa innaha afdalul qurbati wa anjahul masai. Maneno ya Imamu Nawawi. Sasa ukitaka hadithi baina maneno, ukanambia hadithi iko wapi, takwambia muulize Imamu Nawawi. Imamu Nawawi asema wakimaliza wenye kuhiji na wenye kufanya umra waelekee kwenye mji wa Mtumi kwa ajili ya kuzuru kaburi lake. Huu ni Imamu Nawawi. Kisha akasema si tu fa innaha afdalu alqurbati, ni katika mambo yenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu makubwa. Wa anjahul masai, na ni sa'i ilokuwa ya kufaulu zaidi. Kisha akatwambia faqad rawal Bazzaru wad-Daraqutni biisnadihima an ibni Umara radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala man zara qabri wajabat lahu shafaati,
Sallallahu alayhi.
mwenye kuzuru kabri yangu atapata shafaa yake. Na hadithi imepokewa na Al-Bazzar na Ad-Daraqutni. Sasa hii ndio ilikuwa kazi ya ulamai waliopita. Kisha akatwambia wayustahabu lizairi, imependekezwa kwa huyu mwenye kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam an yanwia maa ziyaratihi, anuie pamoja na kumzuru Mtume ataqarruba ila Allahi bilmusafarati ila masjidihi wassalati fihi. Mwenye kumzuru Mtume katika ile ziara yake atie nia, mimi naenda kumzuru Mtume kisha nitakwenda msikiti wa Mtume na niswali katika msikiti. Leo kumekuja ulamai wa kumshinda Imamu Nawawi, wakwambia enda ukazuri msikiti wa Mtume kisha umpitie na yeye Mtume pale. Sisi tutakwambia kwanza enda kwa Mtume kisha uende kwenye msikiti wake, kama alivyotuambia Al-Imamu Nawawi. Siku hizo ambia enda kamzuru Mtume, lakini nia yako isiwe ni ziara ya Mtume bwana. Nia yako ndio kumzuru, ndio kuzuru msikiti wa Mtume. Ehe, nipate nini? Naenda kuzuru msikiti wa Mtume nipate nini? Thawabu ni nyingi, nitapata ngapi? 1000. Heri nibaki Maka mpate 100,000. Heri nibaki Maka kama kwa ajili ya kwenda thawabu nitaka nyingi. Nibakia Maka swala moja Maka utapata ngapi? Madina moja 1000. Na hapa kuna masala mengine marefu. Je, hii swala Madina na Maka ni vipi? Lakini hayo hatutoyaeleza. Kwa hivyo sisi twaenda Madina kwa ajili ya kumzuru Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimzuru yuwakufahamu. Al-Imamu Al-Haddad asema waqafna wasallamna ala khairi mursalin wa khairi nabiyin ma lahu min munadhirin faradda alaina
Allahumma salli wa sallim alayhi.
faradda alaina faradda alaina wa huwa hayyun wa hadhirun fashurrifa min hayyin karimin wa hadhirin. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulana Haddad asema tulisimama kwenye kabri ya Mtume tukampigia salamu
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
bora ya Mtume, kisha faradda alaina, Mtume akaturegeshea salamu.
اللهم صل وسلم.
Ni maana amefanya nini? Amesikia. Tumesikia hapa masala ya kusikia, eh? Ikiwa hutosikia, jiulize sikio lako lasikia nini mpaka lisisikie radi ya salamu ya Mtume.
La ilaha illallah.
Faradda alaina, Mtume akaturegeshea salamu. Wa huwa hayyun wa hadhirun, Mtume yuko hai na yuko hadhir.
يا حتى
Fashurifa min hayyin karimin wa hadhiri. Basi insha Allah tufungeni safari kwenda kumzuru Mtume. Kuna watu walikwenda kabla ya kuja kwenye hija, walikwenda kuchukua chaji ya kuja kumzuru Mtume. Kuna wengine watakwenda baada ya hija, manake wamekwenda na wao ni wasafi. Nyumba ya Mtume mpaka uwe safi ndio ingie. Na ukisha kutoka Arafat ushasamehewa madhambi yako, manake uko safi, sasa uende kwa Mtume. Kwa hivyo yote ni sawa, na ukiweza kufanya mara mbili ni mzuri zaidi. Uende kabla ukachukue chaji na uende baada, na wewe ni msafi. Mwenyezi Mungu atuweke karibu na Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumpenda Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusharifishe katika kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na iwe ziara yetu ni yenye kukubaliwa, na Mtume atupokee na Mtume atusikie insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito yetu yote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuondoshee kila la shari. Nimefuata amri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.